Rafiki, hakuna cha kusema ati ataambiwa hana roho. Ni kwa kweli kwamba Waislamu roho hawana, lakini hata huyo ukimsikiza huyo bwana hakuna sense amezungumza. Nimemsikiza kutokea sehemu ya kwanza ati kama Yesu ni mwana wa Mungu sijui, yani ha make sense yoyote. Kwa nini nasema make sense yoyote? Kama ni kusema kwamba Yesu si Mungu kwa sababu anashukuru, basi na wewe pia unafaa utujibu kwa mujibu wa Qur'an sura 32 aya yake ni ya 4. Allah Mungu wenu anawaombea. Swali, anawaombea kwa nani wakati yeye ndiye anafaa aombwe na ashukuriwe na kupatiwa sifa zote? Sasa anaomba kwa Mungu yupi? Maana Qur'ani inasema ninyi hamna mlinzi wala mwombezi isipokuwa yeye tu. Je, hamfikiri? Kwa hivyo intercessor wenu ni Allah tabaraka wa taala. Swali, anawaombea kwa nani wakati yeye ndiye Mwenyezi Mungu mwenye kuabudiwa, mwenye kushukuriwa, mwenye kupatiwa sifa zote? Anawaombea kwa nani? Wewe pia hapo unafaa ufikirie, hapo inafaa ufikirie zaidi. Ndio sababu tukisema hauna roho si kwamba tumekosea, ni Qur'ani imesema mambo ya roho hamna. Ndio sababu unaona unauliza maswali kama haya, ati yo kama anashukuru, kwani anashukuru wakati yeye ndio Mwenyezi? Hujaangalia kwanza Qur'ani yako. Allah anawaombea, anawaombea kwa nani? Ninakusubiri najibu, ninakusubiri sana, ninakusubiri tu sana sana tena, uje unieleze anawaombea kwa nani, ndio basi tuweze kuona mambo mengine vile alivyo.